Mimi Siyo Yeye, sehemu ya 4. Mtunzi wa simulizi hii ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director Owen, wote kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii na nyingine nyingi zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Katika sehemu ya tatu tulishia pale ambapo mikakati ya kuanza kumtafuta mwanadada Irene ambaye ametekwa ilikuwa inaendelea. Lakini pia Chuma alikuwa ameshawasili katika nchi ya Oman kwa ajili ya kupeleka madawa ya kulevya ikiwa ni kama sehemu ya mtihani wake. Nini kilichoendelea? Hii ni sehemu ya 4, tunaendelea na simulizi yetu nzuri, Mimi Siyo Yeye. Jeshi la polisi kupitia ASP Jimmy ilitumia kipindi hicho kuwatoa hofu na kuwatuliza familia ya Jacqueline ambayo iliamini fika kuwa huyo aliyetekwa ndiye binti yao. Hivyo waliwapa matumaini ya atapatikana tu. Siri ya kuwa Irene si Jacqueline bado ilibaki kwa ASP Jimmy pamoja na Elia, mpenzi wa Jacqueline, bila ya kutoa siri hiyo kwa ndugu wala askari mwingine yoyote zaidi ya mkuu wake wa kazi ambaye alitoa wazo la kuficha ukweli huu kwanza. Lengo la kufanya hivyo ni pamoja na kuikamilisha kazi yao ya upelelezi. Kilichowasaidia kufanya kazi yao kwa weledi ni ile plate number ya gari iliyomtekea Irene, kwa kuwa ilikaliliwa na askari pamoja na Elia. Bila kuchelewesha mambo, ikabidi waanze kuichunguza plate number hiyo kugundua ni nani mmiliki wa hiyo gari. Wakatuma moja kwa moja kwa watu waliopo TRA kwa ajili ya kuiangalia kwa ukaribu namba hizo ambayo ni T129DQZ. Majibu ya plate number za gari hiyo iliwashangaza wote, licha ya plate number hiyo kuwa ni ya Kitanzania, lakini ilionyesha kuwa katika usajili wao namba hiyo haipo. Wakajaribu na kujaribu, lakini hali ilikuwa ni ile ile, namba hiyo haipo katika namba za usajili wa magari. Damn it. Sasa inawezekanaje namba isipatikane? Akafoka kwa nguvu ASP Jimmy huku akipiga ngumi kwenye meza mara baada ya kupokea ripoti ya plate number za gari walizoamini zitawasaidia katika kuanzisha upelelezi wao. Chuma baada ya kufanikiwa kumaliza vyema mtihani aliopewa anafanikiwa kurudi salama nchini Tanzania akiwa tayari ameshaapa kutumikia kikundi hicho kufa na kupona na kufanikiwa kusainiwa rasmi katika kundi hilo. Alipokelewa airport na baadhi ya wafuasi wa kundi hilo taratibu na kuanza safari ya moja kwa moja kuelekea kambini kwao. Mwanadada Yogo kuna hisia kali za kimapenzi zinamuingia na bila kujificha zinamueleza mwanaume sahihi katika maisha yake si mwingine bali ni Chuma, kijana shupavu. Kwa historia yake, Yogo inasemekana hakuwahi kupenda wala kujihusisha na masuala ya kimapenzi wala kupenda. Hivyo katika hali ya ajabu, Chuma ndo mwanaume anayetokea kuziamsha hisia za mwanadada huyu na kusababisha ampende. Kwa nini Yogo hakuwahi kupenda huko nyuma? Ngoja tuendelee kumsoma. Ipo siku anaweza akatudadavulia sababu ya yeye kutojihusisha katika mapenzi. Mpenzi msikilizaji, licha ya kuichora sauti mwanadada huyu, je, ulishawahi kujiuliza au kumpa umbo lake? Najua utakuwa umesikia sikia tu, basi wacha nikupe dondoo zake kwa uchache ili angalau uvute taswira ni mdada wa aina gani. Yogo ni mdada mwenye asili ya Kijita, ana rangi iliyokolea weusi, ana meno yaliyojaa mdomoni na kusababisha mdomo kuvimba kwa mbele kidogo. Ni mrefu si kidogo. Umbo lake la wembamba lilimtosha mno kwenye kufanya kazi zake za kiharamia pasipo kuferi. Macho yake na uso wake kwa ujumla vilitosha kabisa kumpa kazi ya kunyamazisha mtoto msumbufu ambaye analia. Kwa kweli hakuwa anapendeza, lakini Mungu huyu ni wa ajabu sana. Pamoja na vyote hivyo alivyokuwa navyo vya kutisha, bado hisia za mapenzi viliusakama moyo wake, tena kwa kasi ya ajabu. Mwanadada huyo Yogo niliyekupa muonekano wake muda mfupi uliopita, ikiwa inaelekea jioni, anaonekana akiwa amekaa ofisini kwake kupitia kiti chake cha kuzunguka. Viwiko vya mikono yake kaviegamizia kwenye meza, huku viganja vya mikono yake vikiwa vimepakata kichwa chake, huku akionekana ni mwenye mawazo sana. Anafonya na kuamka kitini hapo na kusimama.
Anatembea kwa hatua ndogo ndogo hadi kwenye dirisha la kioo kubwa linaloingiza hewa kutokea nje. Anasimama akitazama nje huku mikono yake miwili ikiwa mfukoni. Kwa nini nataka nijisaliti? Ah, anasikika akisema Yogo kwa sauti iliyokaribia kuwa kubwa. Akautoa mkono wake wa kulia mfukoni na kupiga piga kiganja hicho cha mkono wake kwenye paji la uso wake. Akaushikisha mkono huo kwenye nondo za dirisha. Mara baada ya kumaliza zoezi la kujipiga piga paji lake, analaza kichwa chake kwenye mkono huo. Mara simu yake inaanza kuita. Anaiangalia, anaipokea. Hello. Ya, Sergeant Kojo naongea hapa. Sauti kutokea upande wa pili wa simu ikasikika. Sema shida yako. Yogo akaongea kwa jazba, ukizingatia Kojo alionekana kuto kwa upande wao tena, maana kila mpango aliopanga wakicholewa mipango na yeye inafeli. Mbona jazba mtoto mzuri? Nimekwambia sema shida yako. Na kazi nyingi muhimu za kufanya zenye kuniingizia kipato kuliko hii simu yako. Yogo akasisitiza. Okay. Nadhani hizo jaziba zako sio muhimu sana kuliko unalotaka kukuambia. Yogo akabaki kimya kumsikiliza Sergeant Kojo akaendelea. Unakumbuka umemteka Jacqueline na kwa akili yako ilivyofinyu kunishirikisha katika mpango huu. Una nia gani au umesahau ya kwamba mimi ni askari? Mbona unaenda kinyume na makubaliano? Nadhani sasa nataka kuwasha moto ambao fire extinguisher yote ya klasi yoyote ile hautaweza kuuzima katu. Alijieleza sajini huyo wa polisi kwa dharau. Unataka kusemaje kwa mfano? Yogo, mwanadada aliondolewa moyo wa wasiwasi na woga, akauliza kwa nyodo. Ukweli kuhusu kampuni yako mimi naujua vizuri kuliko jamii inavyojua. Uovu wako na uchafu wako mimi ndo nauficha, la sivyo kama nisingekuwa mimi basi wewe ungekuwa ushakuwa gerezani au hata kaburini. Lakini wewe kulithamini hilo. Kama binadamu mwenye moyo wa nyama tena damu inayozunguka, nimechoka kwa kweli. Nahitaji kuweka wazi ukweli wako. Nimechoka kuona vizazi vikifa na kupotea ili mradi tu wewe upate manufaa kwa pesa. Kumbuka ulikuwa unasafirisha mabinti wadogo kwenda kuwauza. Pia nimelitunza. Vitoto maskini vidogo lakini vinafanyiwa unyama. Ah, inauma. Ala. Kwa hiyo unaongelea kuthaminiwa ama kupotea kwa vizazi? Vizazi vinaniuma lakini hilo la kutokunithamini nalo ni kubwa. Nimejaribu kuyaweka maisha yangu rehani pamoja na kujua kushirikiana na maharamia kimisingi ya kazi yangu si sahihi, lakini lote hilo mimi sijaliona, nikaona nishirikiane na nyie nikiamini nitapata hongo kubwa kuliko mshahara wangu, lakini ni kinyume. Ngoja Kojo. Kwa hiyo sema nataka pesa ama? Yogo akaongea akionyesha kidogo kupagawa. Nahitaji pesa ndio. Sasa mbona nazunguka wakati mimi ndo bosi wa kampuni? Ni issue ya kuniambia tu. Ndio hivyo. Nitakupatia $100. What? $100? Umepagawa? Hizo $100 si za kuoshea mbwa tu hizo. Sema basi unataka shilingi ngapi? Angalau nipe $10,000. Kojo, umechanganyikiwa wewe? $10,000 zote hizo? Ndio hivyo. Kama hutaki sema nifanye yangu. Kwanza kiukweli ile issue ya mkanda wa wewe kufanya mauaji uliopatikana katika mwili wa Jacqueline, mimi ndo niliubadilisha kutoka mikononi mwa SP Jimmy na kumbambikia mkanda ambao sio. Kiufupi ndio mwenye ule mkanda wa mauaji yako. Sasa bila $10,000 tegemea kufilisika na kampuni kufungiwa. Na si hilo tu, pia kutupwa lupango kwa kesi nyingi ikiambatana na madawa ya kulevya. Sergeant Kojo alielezea kwa kimfanya Yogo abaki mwenye mshtuko mkubwa. $100 ambao ni wastani wa shilingi za Kitanzania 230,000. $10,000 ambayo ni wastani wa milioni 20,300,000 za Kitanzania. Kwa nini lakini umeamua kufanya hivyo Kojo? Umesumbua watu wangu wakaua bila sababu wakati ukweli unaufahamu. Kwa nini hukusema moja kwa moja kuwa mkanda unao wewe? Yogo akauliza kwa jazba huku akitetemeka kwa hasira. Kipindi napiga simu ilikuwa bado sijauchukua na sikujua kama nitafanikiwa kuuchukua. Hata hivyo hakijaharibika kitu. Kwa sasa mkanda upo katika mikono salama. Nachotaka mimi ni hiyo pesa tu, nikupatie mkanda. Inspector Kojo akaongea na kujitapa huku akicheka kidharau. Baada ya kukaa kimya kidogo ndipo Yogo akajibu. Sawa, niambie tukutane wapi nikuletee pesa zako na unikabidhi mkanda, na ni saa ngapi? Sergeant Kojo akacheka kisha akakata simu baada ya kusema, you are good guy, akimaanisha wewe mzuri. Nadhani kiwanja changu unakifahamu, uwanja wa matanuzi. Niletee hapo saa 1 jioni. Yogo akaiweka simu hiyo taratibu kwenye sehemu inayostahili huku akionekana kuna kitu anakitafakari, lakini ghafla akainua simu hiyo haraka na kubofya namba kabla ya kuiweka sikioni. Baadaye akaongea baada ya kupokelewa. Saruka, nahitaji nimpate Sergeant Kojo kabla ya siku ya leo haijageuka. Naomba nimkute F1 akiwa hai tena aliyechakaa kwa kipigo. Sergeant anataka atusaliti.
Akaongea maneno hayo bila kusubiri kauli kutoka upande wa pili, akaitoa simu hiyo sikioni mwake na kuweka mahala pake. Akazivuta pumzi na kuziachia kwa jazba na kuketi kwenye kiti. Yaani si ndio tunaompa jeuli ya kuishi alafu analeta aya, aende, ataenda kuchukua hizo pesa ahera. Akajisemea kwa jazba. Kojo, Kojo hatufai katika dunia hii. Anaonekana mwenye tamaa na asiyekuwa na msimamo. Hiyo ndo dawa ya msaliti. Akaendelea kujisemea akiwa kwenye kiti alichokikalia. Anajaribu kuwaza na kuwazua juu ya mipango ya adhabu ya sajini huyo aliyeonekana kutofaa kuwa naye, kuwa pamoja naye katika kazi zao. Lazima afe tu, alijisemea akiwa hapo hapo kwenye kiti, jua nalo likiwa taratibu linapoteza nuru yake na kuelekea mawio. Akiwa anajiandaa kwa ajili ya kuondoka, mara mlango wa ofisini mwake unagongwa, na muda si mrefu Chuma aliyejawa na uso wa bashasha na tabasamu anasimama mbele ya Yogo baada ya kupewa ruhusa ya kuingia. Hivyo ndivyo moyo wa Yogo ulivyolipuka baada ya Yogo kumuona mkaka huyo katika muda ambao muda mfupi uliopita alikuwa akimwazia. Yogo anabaki ameduaa akimtazama Chuma usoni hata kufikia hatua ya kusahau kujibu salamu yake, salamu ya mkaka huyo mara baada ya kumsalimia. Hey boss, vipi? Chuma akatoa sauti iliyomgutusha binti huyo kwenye dimbwi zito la mawazo. Karibu, karibu sana. Yogo aliongea akimuonesha Chuma sehemu ya kukaa ambapo ni kwenye kiti mbele ya meza yake. Chuma akakaa huku akiendeleza bashasha yake. Karibu sana kijana. Kwanza hongera kwa kushinda mitihani niliyokupatia na pole kwa mtihani huo mzito ambao ungediliki hata kugharimu uhai wako. Pole sana. Akaongea Yogo huku akimkabidhi mkono wake wa kulia mwanakaka huyo. Asante. Chuma akaitikia huku akitikisa kichwa chake kwa furaha. Cha kushangaza, Yogo baada ya kushikana mkono na Chuma, hata baada ya salamu mkono aliendelea kubaki ameushikisha katika mkono wa Chuma. Chuma akashangaa na kumwangalia bosi wake huyo. Yogo akaachilia tabasamu pana kabla ya kuachanisha mikono hiyo. Chuma, wewe kweli ni chuma. Tena sio chuma tu, bali ni kidume haswa uliyekamilika. Maana kuweza kuutatua mtihani tuliokupa ili hali ni mgeni katika kazi hizi imeonyesha ni jinsi gani una deserve kuwa katika kundi hili. Yogo akaanza kuzimwaga sifa kumiminia Chuma aliye mbele yake muda wote aliyejawa na bashasha ambalo bila kujua lilizidi kuziteka hisia za mwanadada Yogo ambaye kwa muda mfupi ametokea kutekwa kihisia na kijana huyo kutoka mkoani Morogoro katika kijiji cha Kilosa. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, mara Chuma anaiona picha katika meza ya ofisi ya Yogo. Anashtushwa na picha hiyo na anaitumbulia macho kabla ya kuinyanyua kwa mkono wake wa kushoto. Upande mwingine, Sergeant Kojo, inspector ambaye ni msaliti katika jeshi la polisi, anatumiwa na kundi la U-Turn Force kuweza kufanikisha kazi zao. Ni afande ambaye yupo karibu kabisa na ASP Jimmy kiofisi. Afande anayeshughulikia kesi ya mauaji ya mrembo Jacqueline. ASP Jimmy kuna baadhi ya vitu kama afande mwenzie anamshirikisha bila kufahamu kuwa issue zake nyingi zinashindwa kufanikiwa kwa sababu ya afande huyo aliyetoa utu wake kwa kujiuza katika kundi hilo eti kisa analipwa pesa zaidi anazozipata kwenye jeshi la polisi. Kichwani mwa sajini huyo wazo lilikuwa ni moja tu, kwenda kufuata pesa alizoahidiwa na Yogo, alafu baada ya kuhakikisha pesa hizo zipo mikononi mwake acheze umafia kwa kuliuza kundi hilo katika mikono ya wapelelezi wa masuala ya madawa ya kulevya, akiamini kufanya hivyo kutampa heshima kubwa kazini na kufanikiwa kupandishwa cheo chake. Du, ama kweli usimamini binadamu yoyote hata kama amekuhakikishia usalama. Sajini Kojo huyu huyu ambaye aliahidi kushirikiana na kundi hilo kwa uzuri kabisa, leo hii anataka wageuke. Kama kawaida yake, Sajini Kojo ni mmoja wa maafande wanaopenda sana starehe na kujirusha. Starehe yake kubwa si nyingine bali ni kuwa karibu na warembo. Haki, afande huyo hakuacha hata jioni yake mmoja ipite bila kupata warembo hata watatu ama wanne hivi wakimzunguka, na kati yao basi lazima wawili ama wote alale nao usiku huo.
Sajini Kojo yeye hakujali kuhusu gonjwa la ukimwi wala magonjwa mengine ya zinaa, kwani japo taasisi mbalimbali za kupambana na kuzuia magonjwa hayo kusisitiza hatari ya magonjwa hayo, kwake alikuwa ni kama wanampigia kengele ndani ya maji. Hakusikia. Umri ulikuwa umeenda, alikaribia miaka 30 ama 29 hivi kimuonekano, lakini cha kushangaza hakuwahi kuwa na ndoa hata moja ambayo ilifungishwa ya kidini, kimila au hata kiserikali. Alikuwa ni bachelor siku zote, akitumbua tu na madada poa, eti anaita kula ujana. ON Bar and Hotel ndo kiwanja chake ambacho anakitumia kuendeleza kufuru zake. Meneja na mhudumu wote walimfahamu, na kwa kutaka sifa, akifika eneo hilo lazima kwanza asambaze bukuteniteni kwa kila mhudumu wa baa hiyo na kutoa ofa ya bia kwa wateja kwenye baa hiyo, huku akipigiwa mziki ule unaoimbwa Eric Ford, mumemuona? Hey, Eric Ford, mumemuona? Sasa hapa kwa kumwongezea mbwembwe na sifa ili atoe pesa kiulaini, walimpigia mixer wakaondoa hiyo Eric Ford na kuingizia Afande Kojo, mumemuona? Yani ni fulu mauno na kuzitupa pesa tu. Akimalizana na hayo ndipo utafuta siti ambayo huwa ni maalum katengewa yeye. Yani ile gharama ya siti yake tu kaweka paundi na ole afike akute kuna mtu kwenye hiyo siti. Panachimbika. Hakika siti yake iliogopwa mno. Siti yake ilikuwa imerembwa kwa maua pembeni yakizunguka ikichora jina lake, na huku pembeni ikizungukwa na viti vinne. Jua likiwa limeacha kutoa mwanga, huku giza nalo likishika hatamu, na kwa makadirio ya haraka haraka hivi unaweza kusema ni saa 1 jioni. Makofi yakaanza kulindima ndani ya baa ijulikanayo kwa jina la ON Bar and Hotel, ni baa maarufu jijini Dar es Salaam. Makofi yaliendelea kuzidi kurindima kadri Inspector Kojo aliyevalia mavazi ya kiraia akiwa na wanaume wawili ubavuni mwake walivyozidi kuingia ndani humo. Wanaume hao walionekana kabisa kuwa ni mabodyguard wake kutokana na muonekano wao, miili yao ya kimazoezi ambao kwa haraka haraka unaweza kugundua kuwa hawakuwa wafuasi wa jeshi la polisi kutokana na videvu vyao vilivyolembwa kwa ndevu nyingi kiasi, huku mashavu pia yakipambwa na masharubu. Na kale kajimbo kake Afande Kojo, mumemuona, kilizidi kunogesha sehemu hiyo kwa mbwembwe. Afande huyo akawa anarusha noti za 10,000 kwa watu walio pembezoni wakipiga makofi kumpigia yeye. Ana wasiwasi gani wakati anajua muda si mrefu anakaribia kuingiza pesa? Baada ya mbwembwe hizo anafikia kwenye siti yake na kuketi, huku wale watu wake wawili wakiwa wamesimama kuangaza huku na kule kucheki usalama. Madada nao wakawahi kumzunguka huku wakimpapasa na kumpa mabusu moto moto. Hey, leo nina biashara kidogo, kwa hiyo siwezi kuwa na warembo wengi. Muda huu nahitaji mrembo mmoja tu, wengine tutafutana baada ya masaa mawili yajayo. Aliongea sajini huyo huku akimshikashika binti mmoja makalio. Huyu ndo naomba nibaki naye. Alikuwa ni binti mnene mwenye chura ya maana huku akiwa na mtindi ulioenda shule kifuani mwake. Basi baada ya kauli hiyo wengine wakapotea na kumwacha Sajini Kojo akipetiwa petiwa na binti huyo huku akiwa amesimamiwa na watu wake kwa pembeni. Wahudumu walipoleta oda ya vinywaji vyake akawaambia wasubiri, kama kunywa atakunywa mpaka watafurahi baa nzima. Muda si mrefu Seluka na Mike wakafika eneo hilo huku wakiwa na briefcase mbili mkononi mwao. Wanaketi katika viti eneo hilo la Sajini Kojo. Upande wa Chuma. Chuma akaishangaa ile picha iliyoshika kikodolea macho. Irene. Alijishtukia akitaja jina hilo mara baada ya kuiona picha hiyo. Yogo akamtazama kabla ya kuanza kuongea. Huyu ndiye anayetusumbua sasa. Tulimuua lakini kumbe hakufa. Huyu ndiye anayetusumbua hivi sasa. Tulimuua lakini kumbe hakufa. Sauti hiyo ilijirudia kichwani mwa Chuma aliyeshika picha hiyo kuikodolea macho kabla ya kuuliza, anaitwa nani? Jacqueline. Jacqueline Semwamba ni mwandishi maarufu na kelele sana. Ndiye aliyeweza kudiriki kuchukua picha tukifanya mauaji. Yogo akaendelea. Jacqueline, mbona huyu ni Irene wangu wa kipindi kile kabisa huyo. Chuma akajisemea kimoyoni. Na tumeshamkamata kwa sasa, yupo F1. Hiki ni chumba kilichopo ndani ya nyumba yangu. Haukufaa kujua haya yote kabla, lakini kwa kuwa Umeshaapishwa kuingia katika kundi hili, basi kuna budi ya kujua hiki chumba. Inabidi tuende pamoja muda huu. Yogo akaendelea kuongea huku akiachia tabasamu. Hapo ndipo Chuma taswira ya umbo la mwanadada Irene ikamjia akilini, akianza kukumbuka maisha waliokuwa akiishi kijijini, na bila kujizuia alijikuta akitokwa na machozi makavu bila sauti. Yogo anashangazwa na hali hiyo. Una nini Chuma? Chuma akafuta machozi na kuanza kuongea. Jinsi huyu mtu anavyotuingizia hasara, nadhani nikimuona huko nitampa kichapo cha hatari. Chuma akajibu kwa kuzuga, lakini ukweli ni roho ilimuuma mno, akijua wazi huyo Irene wake kutokana na mfanano wa picha ile. Safi sana. Tena wewe ndio utakayemtokomeza huyu binti kwa kuachanisha kichwa chake na kiwiliwili chake leo hii. Yogo akazidi kuongea maneno yaliyompasua moyo Chuma. Hivyo wakajiandaa, na baada ya kufunga ofisi, safari ya kuelekea nyumbani kwa Yogo ikaanza, huku ikiwa usiku kamili ushaingia. Hiyo yote ni mara baada ya giza kushika hatamu nje ya jengo la ofisi za U-Turn Force. Upande wa Sergeant Kojo au Sergeant kama wengi wanavyopenda kuita, anawacheka kwa furaha mara baada ya kuwaona Mike na Seluka kichwani, ikiwa wazo la pesa limetawala kichwani mwake. Karibuni sana vijana shupavu na mashababi. Sergeant Kojo anawalaki kwa maneno hayo huku akiwapiga kifuani kama dalili za kuwapongeza, huku akifuatiwa na kicheko cha kudhihaki. Mike na Seluka wakabaki kimya wakimtazama Sergeant Kojo. Wanaangaliana kwa sekunde chache, na baada ya kupeana ishara zao za siri ndipo Mike anaanza kuzungumza. Sergeant, tumekuletea mzigo wako, lakini naomba tukakabidhiane ndani ya gari ili kulinda heshima yako na ofisi yetu pia. Sergeant Kojo anawatazama mmoja mmoja kabla ya kuangua kicheko. Anacheka sana hadi kuwafanya Mike na Seluka washangae kwa kutazamana. Mara kabla hawajafanya lolote lile, Mike na Seluka wakawekewa midomo ya silaha ndogo aina ya pistol kwenye vichwa vyao na wale wababe wawili wa Sergeant Kojo. Sergeant Kojo akaendelea kucheka kwa mbwembwe na dharau kabla ya kuongea. Hamtatoka salama hapa. Pesa mmeniletea, lakini vile vile mnaenda jela muda huu, na nyie ndo mtakuwa mashahidi wa kuelezea juu ya maovu ya bosi wenu. Inabidi muisaidie serikali. Akaongea kwa akisimama, mikono yake akaitia kwenye mifuko yake ya suruali ikiambatana na kuwazunguka Mike na Seluka walio chini ya ulinzi. Katika hali isiyotarajiwa, mara risasi zikaanza kumiminwa kuja upande waliopo Mike na Seluka waliowekwa chini ya ulinzi. La haura, kumbe Mike na Seluka hawakuja peke yao, walikuja na vijana wenzao wawili walioacha ndani ya gari. Yaani walijiandaa kwa vita, maana silaha walizobeba vijana hao ni SMG, short machine gun. Kupitia miminiko wa risasi hizo, Mike na Seluka wakafanikiwa kuchomoka katika mikono ya vijana wa Sergeant Kojo mara baada ya kupiga mikono ya vijana hao wa Kojo iliyoshika bastora na kusababisha bastora hizo kudondoka chini. Tahamaki inazuka ndani ya baa hiyo, watu wanakanyagana kutafuta njia ya kutokea. Sergeant Kojo akiwa kakamatia begi moja lililosemekana lina pesa ndani, akaanza na yeye harakati za kujikomboa katika hatari hiyo, huku na yeye akiwa na mguu wa bata, yani pistol mkononi mwake. Mike anafanikiwa kumuona Sergeant Kojo akijaribu kusepa kujichanganya na kundi la watu linalotafuta nusura ya roho zao. Bila kuchelewa, Mike naye anaanza kumfuatilia akifuatiwa na Seluka waliopata usalama kutoka katika mikono ya vijana wa Kojo mara baada ya wenzao kuingilia kati. Ndani humo kunageuka uwanja wa mapambano ya kivita mara baada ya vijana wa Kojo na vijana wa Yogo kujibizana mashambulizi ya risasi. Sergeant Kojo kwa kujipenyeza penyeza kwa watu anafanikiwa kutoka nje ya kundi hilo la watu linalopiga kelele kunusuru roho zao. Anafanikiwa kuifikia gari yake na bila kuchelewa anaingia kwenye gari hiyo kwa kuwa funguo anazo mwenyewe, anazitoa haraka haraka na kuzichomeka kwenye starter na bila kuchelewa gari inawaka. Anarudi reverse na kuitoa gari hiyo kwenye parking kisha anaingiza barabarani na kuanza safari. Wakati huo huo Mike anafika akifuatiwa na Seluka. Bila kuchelewa na wao wanaingia ndani ya gari yao, wanagundua hawana ufunguo. Lakini hawaumizi kichwa sana, wanachukua SMG waliokuta ndani humo kisha kupigisha kitako chao kwenye starter ya gari hiyo, Wanafanikiwa kuivunja na bila kuchelewa wanaunganisha nyaya mbili zinazoonekana kupitia stata hiyo iliyovunjwa. Baada ya cheche ndogo kuchomoza eneo hilo la stata, gari hiyo inawaka. Wanaingiza barabarani gari hiyo kwa mbwembwe, huku dereva akiwa ni Mike na kuanza kumfukuzia Sajini Kojo aliyeonesha kuwazidi ujanja. Ndani ya ON Bar and Hotel kuna wakati mgumu, kwani milio ya risasi iliendelea kurindima. Risasi ziliharibu baadhi ya mali za baa hiyo na hata kujeruhi watu wasio na hatia. Bado vijana wa Yogo waliendelea kuwapa wakati mgumu sana vijana wa Kojo kwa kuwaelekezea risasi za SMG, lakini vijana hao walio makini na wao walijibu mapigo huku wakiambambaa kuwaponyoka. Ukimya unatawala mara baada ya watu kuisha ndani humo, na milio ya risasi inatulia kutokana na vijana wa Kojo kuwapotea vijana wa Yogo kwenye uoni wa mboni zao. Majeruhi ndo walikuwa wanapiga kelele kwa kuugulia. Kutokana na kelele za majeruhi hao kuwazuia vijana wa Yogo walio na hasira za kutafuta maadui zao wako wapi, ndipo wakaamua waaminie risasi majeruhi hao bila huruma. Risasi zikarindima kisha kufuatiwa na ukimya maradufu. Wakazunguka kila kona kutafuta vijana hao kwa kujigawa kila mmoja mahala pake, ambapo baadaye wakakutana bila mafanikio. Wamejifanya wametuzidi ujanja akaongea mmoja wa vijana wa Yogo kwa hasira. Mara wakasikia kelele za makreti ya bia yakijipiga, ishara ya kuwa kuna mtu aliyegonga kipindi anakimbia. Wote wakaelekeza macho ilipotokea sauti hiyo, huku wakizipiga hatua kwenda. Wakafanikiwa kumuona kijana mmoja wa Kojo ambaye anachechemea kukimbilia nje. Wazi kabisa risasi zilimpata mguuni. Hey, simama! Kijana mmoja wa Yogo akapaza sauti kumpayukia kijana huyo aliyeonekana kunusuru uhai wake. Sauti hiyo haikumzuia kijana huyo kufanya alichoamua. Ndipo wakamweka katika target na kuanza kumiminia risasi kwa fujo. Koch, koch, koch. Ilisikika milio hiyo kutoka kwenye silaha zao wote wawili kuashiria kwamba hakukuwa na risasi tena. Baada ya kuligundua hilo ndipo akaanza kumfukuzia. Naye japo alikuwa anachechemea akajitahidi kuwakimbia, lakini wapi, mbio zake hazikufika mbali, wakamfikia. Bila kuuliza wakaanza kumshambulia kijana huyo kwa kumpiga ngumi nzito zilizotua usoni. Wakawa wanampiga kwa ngumi, wakichoka wanatumia vitako vyao vya bunduki na kumpiga navyo kichwani. Hivi unajifanya unajua sana mbio eh? Haya sasa, tukimbie na hapa sasa. Kijana mmoja akaongea huku akiwa amemshikilia kidevu na kumnyanyua juu, ambapo alifanya miguu ya kijana huyo iwe inaelea hewani, huku tayari uso wake ulisharoa kwa damu. Inabidi aseme mwenzie yuko wapi. Kijana mwingine akanena huku akimtwanga na ngumi kali usoni iliyomchana uso, wakamtua chini. Jomba, unamchelewesha huyu, hebu nipishe nimalize kazi. Kijana mmoja wa Yogo kati ya hao wawili akaongea kwa ghadhabu na kufanya mwenzie amwachie nafasi. Akamsogelea na kuchuchumaa na kumwinamia. Wewe na bosi wenu mmejifanya wajanja sana, mnataka kutugeuka. Sasa ngoja nikupe zawadi yako. Akaongea akiwa mkono mmoja ameubija mashavuni na huku mwingine akichomoa kisu kidogo kiunoni mwake na kuanza kukinyanyua juu tayari kwa kushambulia mwili wa adui yake aliye mbele yake. Wakati huo jamaa alikuwa akitweta tu pasipo kujibu wala kuzuia chochote. Mara mlio wa risasi ukasikika, ambapo moja kwa moja katika spidi ya sekunde 0 inatua mgongoni mwa kijana huyu aliyeshika kisu kumdhuru kijana wa Kojo. Mwenzie anageuka kutazama risasi ilipotokea ni wapi, ndipo anakutana na kijana wa Kojo yule waliokuwa wakifukuzana naye, ambaye mwenzie ndo huyo aliyekuwa akitaka kuchomwa kisu. Kijana huyu anajaribu kumwelekezea risasi kijana wa Yogo aliyebaki akimshangaa asijue nini la kufanya mara baada ya mwenzie kupigwa na risasi mbili. Lakini katika hali isiyotegemewa pisto hiyo inashindwa kutoa risasi mara baada ya risasi kuisha. Kijana wa Yogo anatabasamu. Wakati huo huo yule mwenzie aliyepigwa na risasi mgongoni haikumfanya azuie azma yake ya kukipeleka kisu katika mwili wa kijana wa Sajin Kojo. Anakishusha kisu hicho alichokishika mkononi mwake na kukishusha juu ya utosi wa kijana huyo kwa nguvu, ambapo ilisikika sauti ya maumivu makali yaliyoambatana na damu kuruka juu kwa kasi ya ajabu. Baadaye ukimya unatawala, ambapo wote wawili walionekana kuzikabidhi roho zao kwa malaika mwenye dhamana hiyo. Kijana wa Yogo aliyejawa na uchungu mara baada ya kuona ndugu yake akikata roho mbele yake, huku aliyesababisha kifo hicho akiwa eneo hilo hilo, Ndipo anapandwa na hasira na kuanza kumvamia kijana huyo kwa ngumi nzito nzito. Kijana wa Sajini Kojo naye yupo vizuri, anajaribu kujibu mashambulizi kwa ngumi nzito nzito pia. Mapambano yanaendelea huku kijana wa Yogo akionyesha kuzidiwa kwa kupewa ngumi nzito nzito ambazo bila kuuliza zilitoa usoni mwake na kumfanya acheue damu. Kijana wa Sajini Kojo japokuwa alimuona kijana wa Yogo kazidiwa na kufikia hatua ya kusalimu amri, lakini hakumuacha, bado aliendelea kumsurubu kwa ngumi hizo. Anazunguka na kumpa teke moja lililotoa maeneo ya kifuani na kumfanya kijana huyo wa Yogo aanguke chini kama mzigo wa mahindi. Pwa! Mara ving'ola vya magari ya polisi vikaanza kusikika nje kusogelea eneo hilo. Mungu wangu, akajisemea kijana huyo wa Kojo aliyekuwa amesimama akiwa amekunja ngumi kumwelekezea kijana wa Kojo, huku kichwa akiwa amekigeuza kuyatega vizuri masikio yake kusikiliza ving'ola hivyo vya polisi. Kabla hajafanya lolote, polisi wao walikuwa wameshafika na kuzingira baa hiyo, na baadhi walianza kupenya kuingia ndani humo kulipokuwa kumetulia na ukimya usio wa kawaida. Kijana wa Sajini Kojo akaanza kukimbia kuelekea kwenye vyumba vya hoteli na baa hiyo, akapandisha ngazi kwa spidi ya kasi zaidi kuelekea ndani zaidi ambapo ni vyumba vya juu. Mapolisi walio na silaha mikononi huku wakitembea kwa mwendo wa kujihami wakafanikiwa kuingia ndani humo, wakakaribishwa na harufu za damu pamoja na maiti kibao zilizoweza kuuliwa ndani ya baa hiyo kupitia purukushani zilizotokea muda mfupi uliopita. Wanaingia ndani zaidi na kuanza kupekua chumba kimoja baada ya kingine, kuangalia kama wanaweza kuambua mtu yoyote aliyekuwa hai kwa ushahidi. Wanatoka ndani humo baada ya kuhakikisha kuwa hakuna mtu yoyote aliye hai. Ndipo wanaamriwa wazitoe maiti zote nje na kuzipakia ndani ya gari. Raia wanaoishi maeneo ya karibu na baa hiyo wakiambatana na wenye ndugu zao wanaofanya kazi eneo hilo na wale ambao ndugu zao hawapo majumbani mwao kwa muda huo, wanafika eneo hilo na kushuhudia maiti zikitolewa nje na kupakiwa garini, huzuni ikiwa imetawala. Waandishi wa habari na wao hawakosekana eneo hilo, japo hawakupata taarifa kamili juu ya tukio zima kwa kuwa hakuna afande aliyeruhusiwa kuongea muda huo. Raia wote walibaki nje ya utepe wa kamba uliozungushwa katika eneo hilo. Maiti takribani 10 kwa idadi ya wanausalama hao walioipata zikabebwa na kuingizwa ndani ya gari hiyo, zikatupiwa maiti hizo ndani ya gari tayari kwa kupelekwa hospitali. Idadi ya defender 2 zinaanza safari kuelekea hospitali ya taifa Muhimbili. Baa hiyo inafungwa muda huo, huku meneja wa baa hiyo akiwa hajulikani mahali alipo. Mkuu wa polisi wa kanda maalum ambaye anaelekea katika gari yake tayari kwa kuondoka eneo hilo anazungukwa na waandishi wa habari huku akimhoji ukweli juu ya tukio hilo. Kwa kweli mpaka sasa chanzo cha mauaji haya ya kutisha bado hakijajulikana, ila tunawapa pole wafiwa wote na maiti zitapelekwa Muhimbili muda huu. Kwa hiyo yeyote mwenye ndugu yake anaweza kwenda tambua maiti yake huko mochwari. Kamanda huyo akaongea huku akiwa anaonesha kuondoka. Labda afande, kipindi mauaji haya yanatokea mpaka inafikia hatua hii, jeshi la polisi lilikuwa wapi? Mmoja wa waandishi wa habari akahoji. Taarifa tu zimechelewa kutufikia, lakini tunalishughulikia swala hili. Tutalitolea vizuri taarifa kesho kutakapokucha. Kamanda huyo akaongea na kuingia ndani ya gari yake, kisha safari ikaanza ya kutolewa eneo hilo. Wananchi wakabaki wakijitawanya na kuondoka. Ndani ya jengo la Owen Bar and Hotel, kijana wa Sajini Kojo baada ya kuhakikisha polisi wote wametoka ndani humo na kulifunga jengo hilo, ndipo alipojitokeza kutoka katika chumba hicho kidogo alichokuwa amejificha ambacho hutumika kama store asiweze kuonekana kipindi askari hao walipofanya doria ndani humo. Ndani ya chumba hicho alichojificha, kwa kuwa chumba hicho kilikuwa ni kidogo mno, hivyo akapanua miguu yake na kupanda kwenye kuta mbili za chumba hiko na kujibanza kwa juu, ambapo hata polisi kadhaa walipofika humo hawakuhisi huenda kukawa na mtu. Anachungulia kupitia dirishani na kukutana na askari wachache wakizunguka eneo hilo, huku wananchi na wao wakijitawanya pia. Anashuka chini kwenye upande wa baa, anakutana na briefcase moja ambayo ni kati ya mbili walizokuja nazo Seruka na Mike. Bahati mbaya anakuta imeshafunguliwa na hakuna chochote ndani yake. Anaachana nayo na anaelekea mlango mdogo wa kutokea nyuma. Anafanikiwa kutoka nje ya jengo hilo kwa kupitia mlango wa nyuma, na kwa kuwa kwa nyuma hakukuwa na ulinzi wowote, kijana huyo akaweza kutokomea.
Tukirudi upande wa Sergeant Kojo ambaye alikuwa akifukuzwa na Seruka pamoja na Mike, ukiwa bado ni usiku unaendelea kutawala mji, na kwa haraka haraka yaweza kukadiria ilikuwa ni saa 2 au saa 3 hivi usiku. Bado mfukuzano mkali wa magari hayo ukaendelea kuzitawala barabara kadhaa za jiji la Dar es Salaam. Seruka aliye upande wa kushoto wa Mike, Mike ambaye ndo dereva wa gari hiyo akaitumia nafasi hiyo kuichukua SMG walioikuta ndani ya gari hiyo na kujitokeza nje kwa ajili ya kuanza kuishambulia gari ya Sergeant Kojo. Pa, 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 pa. Ilikuwa ni milio ya risasi kuelekezwa upande wa gari ya Sergeant Kojo ambaye naye bila kufanya makosa akaanza kuendesha gari hiyo kwa kuzikwepa zile risasi ambazo zilisikika tu zikipiga rami ya barabara hiyo pasipo kugusa gari yake. Damn it. Acha kupiga risasi kama umeelewa wewe. Lenga tairi fara mkubwa wewe. Ilisikika sauti ya Mike ikifoka kwa hasira. Tuliza usukani, wewe ndio unanikosesha wewe. Seruka naye akajibu kwa ghadhabu huku akirudisha mwili wake ndani ya gari hiyo. Sasa umerudi ndani kufanya nini? Ipige ile gari. Mike akaendelea kubwata akionyesha kukadhabika mno. Mjinga wewe. Nitampigaje wakati tunaendesha kama uko chekechea? Kazanisha mikono yako tumwaili ndo nimweke kwenye shabaha. Seruka naye akaongea huku mishipa ya shingo ikiwa imetutumuka kwa hasira za kuongea. Wakiwa wanaendelea na majibizano hayo, ghafla wakashtushwa na ving'ora vya polisi vilivyokuwa vinalia kuja upande wao. Wote wanashangaa. Seruka anajaribu kugeuza shingo yake nyuma na kuangalia kupitia kioo chake cha nyuma kama kuna gari zote za polisi ziko nyuma yao. I say, ni mapolisi inaelekea wanatufukuzia sisi. Seruka akaongea akionyesha mshtuko. Mike akathibitisha kauli ile baada ya kuziona gari hizo kupitia side mirror ya upande wake. Hakuongea kitu, badala yake akazidi kukanyaga mafuta kwa nguvu kumwelekea Sergeant Kojo. Yogo baada ya kufanikiwa kufika nyumbani kwake akiwa na Chuma, anafanikiwa kumuonesha na kumtembeza Chuma katika sehemu zake muhimu katika jumba lake kubwa lililojitenga nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, huku likiwa na ukimya wa hali ya juu, japokuwa kuna wafanyakazi mbalimbali ambao wengine walihudumia bustani, wengine usafi wa ndani na wengine wakifanya usafi wa mavazi ya Yogo. Chuma, hiki chumba huwa nakitumia kwa ajili ya kutolea adhabu ndogo ndogo kwa yeyote atakayeenda kinyume na matakwa yangu, lakini ni hawa wafanyakazi wa humu ndani tu.